Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema anastahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la kuzungumzia haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume, na hili litakuwa ni darasa la 10. Na kwenye hili darsa, ndugu zangu, kabla hatujaanza kwenye hili darsa, nilikuwa napendelea usikivu uwe mzuri na pia vile vile yasichukuliwi maneno kwa vipande vipande. Tunazungumza haya kutokana na hizi durusu, ni durusu ambazo zinazagaa kwenye mitandao, Waislamu sehemu tofauti tofauti zinawafikia wale ndugu zetu, durusu zinawafikia. Kwa hiyo ningependa watu wasitumii baadhi ya pointi fulani ambazo tunazizungumza kwenye hizi durus kwa kufuata matamanivu ya nafsi zao, kuchukua vipande fulani fulani na kuviweka bila kuweka vile vipande ambavyo vinakamilishia maana sahihi ya maelezo ambayo mtu anaweza akawa ameyatoa, au katika kunukuu kauli za wana wa elimu, maulama wamezungumzaje kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo itakuwa ni vyema zaidi watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika kuichukua na kuipokea dini yao. Mafunzo ya dini yao wanapoyapokea wayapokee kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wasiwe wenye kuleta taharuki kwa watu au kukatakata vijiklipu vipande vipande ambavyo vyenye vinaleta shubha kwa Waislamu. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee pesi. Na ndio maana mimi napenda hivi vipande vya maduru za hizi durusu zangu, huwa napenda kuwa na vikata mwenyewe, kwa sababu najua nitakata hapa mpaka hapa ambapo kuna ule ufahamu ambao wenye unaeleweka bila kuiacha shubha kwa watu na maswali mengi kwenye vichwa vya watu kutokana na kile ambacho umekisambaza. Kumbe itakuwa ni vyema zaidi kama mtu unasambaza, ni vyema unasambaza darasa lote au unasambaza kile kipande ambacho mimi mwenyewe ndiye ambaye niliye kigawa kutokana na namna ninavyojua nimetoa maelezo na nilivyonukuu kauli za ahlul ilm kwenye masail fulani fulani. Ndugu zangu Waislamu, bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, na leo tutakuja kuona jambo lingine ambalo mwanamke pia anapaswa kulifahamu, na pia vile vile wanamume pia wanaweza wanahitajika kulifahamu hilo jambo. Ni kuwa adamu tatawwu'i bisawmi illa biidhni zawji, mwanamke afahamu ya kuwa hana nafasi wala haruhusiwi na sheria kuweza kufunga swaumu ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Mwanamke umeolewa, uko mke wa mtu, swaumu ya sunna ukitaka kuitekeleza, mfahamishe mume wako, akikupa idhni itekeleze swaumu hiyo, sawa. Na haya tunayazungumza kutokana na hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, mwanamke haruhusiwi kufunga hali ya kuwa mume wake yupo isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Sawa. Na lililokusudiwa hapa ni saumu tatawwu'i, saumu ya sunna.
Fa inna lahu man'aha min at-tanaffuli idha arada dhalika, hakika mwanamume mume yuko na haki ya kumkataza mke wake kuifunga, kumkatalia mume wake kuifunga hiyo swaumu, ikiwa kwamba atataka hilo, ikiwa kwamba patakuwa labda kuna maslahi fulani ambayo ni ya kisheria yaliyopo, yupo na haki ya yeye kuweza kufanya ije kumkatalia asifunge. Sawa. Amma alfardhu fala, ama saumu ya faradhi mume hana nafasi wala hana ruhusa ya kumziwia mume wake mke wake kufunga. Ikiwa ni saumu ya sunna, mke anawajibika kuomba idhini kwa mume wake, na mume yuko na haki ya kuchukua maamuzi yoyote ile katika hilo. Lakini kwenye saumu ya faradhi mume hakupewa nafasi ya kumkatalia mke wake kutekeleza saumu hiyo ya sunna. Tayib, na hapa ukitazama katika hii hadithi ambayo tuliileta hakuna sehemu ambayo ilionyesha kuwa saumu ya faradhi haimo. Lakini ukitazama katika riwaya ya lafdhi ambayo kuja katika riwaya ya Imamu Abu Daud pamoja na al-Imamu Tirmidhi, anasema ya kuwa mwanamke haruhusiwi kufunga saumu ya sunna isipokuwa kwa idhini ya mume wake, ghaira Ramadhan, ikiwa saumu hiyo ni kinyume na Ramadhani, bi maana ikiwa ni saumu ambayo si ya faradhi, sawa, ndiyo makusudio yake. Na kwenye hadithi kuna faida, sawa, na kuna mambo ambayo tunapasha kuyaelewa ni kuwa anna haqqa zauji, ya kuwa haki ya mume, sawa, au haki za mume, akadu ala almar'ati min at-tatawwu'i bil khair, yani bimaana zina mkazo zaidi, bimaana zina nafasi ya ulazima zaidi kwa mwanamke kuliko kitendo cha mwanamke kufanya kitendo cha kheri cha kujitolea, bimaana kitendo ambacho si lazima kwake. Sawa. Haki za mume kwa mwanamke ni wajibu mwanamke kumtekelezea mume wake haki zake, na kile kitendo ambacho ni cha kheri ambacho mwanamke anachotaka kukifanya ambacho si cha lazima kwake, kipi ambacho kitatangulizwa? Bila ya shaka hili ambalo ni lazima ndilo ambalo litakalofanyejwe, litakalotangulizwa. Na pia vile vile kuna sababu ambazo ziliweza kutolewa za kwa nini mwanamke ameharamishiwa kufunga saumu ya sunna isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Sababu ya kwanza ambayo imetolewa na ahlul ilmi, ambayo imetolewa kwa vigezo vya kisheria kupitia adilla, dalili za kisheria, ni kuwa anna zawja lahu haqqul istimta'i biha fi kulli al-ayyam, ya kuwa mume yuko na haki ya kuweza kuburudika na mke wake kwenye siku zote. Hiyo ni haki yake ambayo yupo nayo pindi ambapo anapokuwa na mke wake, sawa. Hiyo ni haki mume yupo nayo. Kwa hiyo huyu mwanamke bila ya shaka, unajua, akiwa amefunga itakuwa ni jambo ambalo kuna baadhi ya mambo ambayo mume atakuwa anatakiwa asiyafanye kwa mke wake ili asije akamharibia saumu yake. Kwa hiyo inakuwa inahitajika, maadamu lile jambo ni haki kwake au baadhi ya mambo ni haki kwake, anakuwa anawajibika mwanamke kuomba idhini kabla ya kufunga ikiwa ni saumu ya sunna, kwa sababu asije kuvunja wajibu wa ile haki, asije kuvunja uwajibu wa ile haki ya mume ambayo anawajibika kufanyeje, anawajibika kuitekeleza. Sawa. Na ikiwa kwamba mtu atasema inna sauma ibada, ya kuwa saumu ni ibada, kwa sababu mtu inaweza katokea mtu akasema saumu ni ibada, sawa. Na pia vile vile kumtii kiumbe kwenye kumwasi muumba ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Mtu anaweza akasema hivi, na Mtume ameshasema ya kuwa kiumbe hatiiwi, hafanyiwi utiifu kwenye kumwasi muumba. Kwa hiyo siwezi nikaacha swaumu eti kwa sababu ya kumtii nani? Mume wangu. Jibu linakuja ni kuwa ndiyo, swaumu ni ibada. Hilo sisi sote tunalijua ya kuwa swaumu ni nini? Swaumu ni ibada bila shaka, sawa. Lakini mwanamke kuacha kwake kufunga swaumu ya sunna sio maasi.
Mwanamke kuacha kufunga saumu ya sunna ndani yake kuna maasi? Bila shaka hakuna nini, hakuna maasi. Hataandikiwa maasi tu kwa sababu aliacha kufunga saumu ya nini, ya sunna, sawa. Lakini maasi, mwanamke akiacha kutekeleza haki ya mume wake anaandikiwa maasi wala haandikiwi? Jibu ni ndio. Asipotekeleza haki ya mume wake anaandikiwa nini? Maasi. Kwa hiyo kutekeleza kwake ile swaumu ya sunna ni jambo ambalo si la lazima, lakini kutekeleza kwake haki ya mume ni jambo ambalo ni la lazima. Sasa kumbe hili jambo ambalo ni la lazima litafanyaje? Litatanguliza. Ndio maana ahlul ilm wakasema kuwa inda tazahumi libadati yuqaddamu lahamu, pindi ambapo ibada mbili zinapokutana, hili jambo ni ibada na hili ni ibada, mambo mawili ambayo yote ni ibada, yakikutana yanatazamwa kile ambacho ni cha muhimu zaidi na kile ambacho kina nguvu zaidi. Ikiwa kwamba ni ibada ya sunna imekutana na ibada ya wajibu, vimekutana kwa wakati mmoja, inayotangulizwa hapa ni ile ya wajibu, ndio ambayo inayofanya inatangulizwa. Hiki kitendo cha mwanamke kufunga hii saumu ni saumu ya sunna, na hii ibada hapa ya yeye kuweza kumuitika mume wake na kutekeleza haki za mume wake ni lazima, lakini hiyo ibada ya saumu si lazima, ni sunna. Kwa hiyo hapa mwanamke atawajibika kutekeleza kwanza huyu wajibu wake, alafu hilo lingine anaweza akalitekeleza kwa wakati mwingine itakapopatikana nafasi. Na ndio maana kutazama katika sharhu ya Riyadhu Salihina, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa lianna haqqa zawji alaiha wajibun, kwa sababu haki ya mume kwa mke ni lazima. Wanaflu tatawuun, na hiyo sunna ambayo anataka kuitekeleza mwanamke ni ya kujitolea. La ta'thamu bitarkihi, mwanamke hapati dhambi kwa kuiacha. Wa haqqu zawji ta'thamu bitarkihi, na haki ya mume mwanamke anapata dhambi kwa kuacha kutekeleza hiyo haki ya mume. Hiyo saumu ya kujitolea ya sunna mwanamke kuiacha hapati dhambi, lakini kuacha kutekeleza haki ya mume anapata nini? Anapata dhambi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo wazi, sawa. Ndio akaendelea akasema Ibn Uthaymin, wadhalika anna zawja rubbama yahtaju ila an yastamtia biha, na hiyo ni kwa sababu mume anaweza huenda akamuhitaji mke wake, huenda akamuhitaji mke wake, kwa sababu mke hautojua mume wako atakuhitaji wakati gani. Huenda mume akamuhitaji nani? Mke wake. Fa idha kanat saimatan, ikiwa kwamba mwanamke atakuwa ni mwenye amefunga, yuko ndani ya saumu, kisha mume wake akamuhitaji, swara fi nafsihi haraj, hilo jambo litakuwa ni lizito kwa nani? Kwa mume. Hilo jambo litakuwa ni lizito kwa mume, sawa. Kwa sababu gani? Atajihisi labda navunja swaumu ya mke wangu, au mke wangu amefunga, lakini ndio sasa mimi namuhitaji, kwa hiyo linakuwa ni lizito wakati mwingine, sawa. Na ndio maana tutakapofikia katika kuzungumza sababu ya tatu, wakati tutafikia katika kuzungumza sababu ya pili na ya tatu, ndio tutakuja kuona kwa sababu gani, sawa. Tutakuja kuona pia kuna mengine, na ndio maana nikasema ya kuwa hivi vitu visichukuliwi vipande vipande. Mtu usikilize darsa lote, sikilize darsa lote uelewe. Yawezekana kwenye sababu ya kwanza hujaelewa vizuri, kwenye sababu ya pili ukaelewa, na kama hukuelewa vizuri kwenye sababu ya pili ukaelewa kwenye sababu ya tatu, kwa sababu ziko sababu takriban nne ambazo nitakazozungumzia kwenye hii pointi ambayo tumefikia ndani yake. Ni pointi muhimu sana ambayo inahitajika kuelewa, kwa sababu hasa ukitazama kwenye huyu ulimwengu wa sasa ambao umefikia, watu wanakwenda sawa na matamanivu ya nafsi zao, wala hawataki kukaa chini ya sheria ya muumba wao aliyewaumba, yeye ambaye anawajua zaidi ya jinsi wanavyojijua. Sawa. Hayo ambayo tulimaliza kuyazungumza hapo ni maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhe ya Riyadhus Salihin. Sawa. Sasa pia vile vile itambulike ya kuwa ikiwa kwamba haitowezekana mume kustarehe na mke wake bisababi lghiyabi, kwa sababu ya mume kutokuwepo. Sawa, mfano labda mume amekwenda safarini, sawa, yabihu tatawuuha bisawmi min ghairi istidhan, kwa wakati huo Inaruhusiwa, sawa, inajuzu, inaruhusiwa mwanamke kutekeleza saumu yake ya sunna bila hata kuomba ruhusa. Mume yuko safarini, sawa, mume amesafiri, atafanya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi au miezi, yuko safarini. Kwa wakati huo mwanamke ukitaka kutekeleza ibada ya sunna ya swaumu, mwanamke huwajibiki kumwomba idhini mume kwa sababu mume hayupo. Sawa, hautosema eti patakuwa labda ile dharura eti mume atanihitaji tena kwenye kuweza kustarehe nami na kadhalika, kitu kama hicho, sawa. Fakadhalika idha ta'adhara alistimta'u bisababin ghairi safari, na pia vile vile ikiwa kwamba kustarehe mume kustarehe na mke wake hakutowezekana pia labda kutokana na sababu nyingine tofauti na safari, sio safari tu, kunaweza kuwa sababu nyingine, sawa, kama radhihi, kama kuumwa kwake, sawa, kama mume kuwa ni mgonjwa anaumwa, sawa, na hana uwezo wa kusema ya kuwa eti atahitaji yeye kufanyeje kuweza kustarehe na mke wake, au siyami, au kufunga kwake. Yawezekana labda nani hii mke anahitaji kufunga sunna, hiyo saumu ya sunna, na mume pia na yeye yupo zake kwenye saumu, sawa. Kwa hiyo wakati mume yuko na yeye kwenye saumu zake, mke halazimishwi kuomba idhini ya kufunga naye, kwa sababu kesho labda Jumatatu, kesho mume wangu anafunga, mimi sina haja ya kuomba tena idhini. Mke huyo, sawa, hana haja ya kuomba tena idhini, kwa sababu kesho hiyo hiyo yeye anataka kufunga na mume pia amefunga, na bila shaka mume pia akiwa amefunga hatokuwa na haja ya kusema eti astarehe na mke wake kwenye jambo la jimaa, sawa. Tayib. Na jambo lingine ambalo linapashwa lifahamike kabisa ni kuwa la yasihu qiyasu zawji ala zawjati fi hadha. Kwenye hili jambo, ndugu zangu Waislamu, haiswihi kumlinganisha mume na mke kwenye hili jambo, haiswihi kumlinganisha mke na mume kwenye hili jambo. Na ni kwa sababu gani haiswihi? Na kwa nini tumeyazungumza haya yote ambayo yaliyotangulia? Bila shaka hayo tutakuja kuyapambanua na kuongezea zingine faida kwenye darasa ambalo litakalofuata. Sitaki kurefusha sana darasa hili, ningependelea tukomee hapa. Tutaendelea, tutaongeza machache kwenye hii sababu ya kwanza ambayo tuliyoitaja, na pia vile vile tutataja sababu ya pili na ya tatu na ya nne, ambapo ndiyo mtu unakuja sasa unaelewa kwa undani kwa uzuri zaidi kile ambacho kinachozungumzwa. Na ndugu zangu Waislamu, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mazuri ya duniani na mazuri ya akhira. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.